Suala jingine hapa, nini tofauti baina mirathi, wasia, baina hiba, wasia, mirathi? Hati tuanze moja baada ya moja. Hiba, tunu, hiba, atia pia huitwa. Baina ya hiba na nini? Wasia na nini? Mirathi. Sawa? Sikizeni kwa makini tafadhali. Tafadhali tuweni na makini. Hiba ni tunu Kiswahili. Hiba ni tunu, ni kitu unachompa mtu kwa uhai wako. Sharti yake ni ule atakaye kupewa akubali kupokea tu ile tunu, lakini na sitaki, haiwezi kuwa ni yake. Lakini ni kitu anachopewa mtu, ni kitu unachompa mtu wewe katika haki yako kwenye uhai wake kuanzia sasa. Yani haifungamanishi kwamba mimi nikifa, kuanzia sasa nyumba yangu, gari yangu, godown yangu, mali yangu, duka langu nimekupa wewe. Ule akwambia nimekubali, nimekabiltu, nimepokea, nimekubali, sawa, khalas. Hiba ni zawadi, ni tunu unayopeana, na haisharutizi mwenye kumpa awe Muislamu au asiwe. Waweza kumpa Muislamu na waweza umpe asokuwa, waweza kumpa wako na waweza kumpa asiokuwa, wala huingiliwi. Mtu haingiliwi kwenye hiba. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa lengo gani? Mempa, bora amempa kuanzia wakati wa, yani usifungamanishe na kule kupeana kwamba nikifa ni kuanzia sasa ni yako. Hii yaitwa nini? Jamani, tufahamu vizuri. Hii tumesema yaitwa nini? Kitu chochote utakachokukitoa kwa uhai wako umempa, sawa ni mwanao na una wana wengine hukuwapa. Jamani, sikizeni kwa makini. Mimi nina watoto wanne, nikampa mmoja kitu, mali yangu yote kwa uhai wangu, kaambia kuanzia sasa haya mali ni yako. Hii yaitwa hiba. Kuwa je, nimedhulumu sikudhulumu? Hayo ni mimi na nani? Hayo ni mimi na nani? Haya ni mimi na nani? Mtu kwenye mali yake hawezi kusharutizwa. Nina haki ya kutasarraf katika mali yangu namna nitakavyo kwa wakati wa uhai wangu. Tuko hapa, nimedhulumu, si kuna hesabu? Iko hesabu hakuna? Jamanini, iko hesabu hakuna? Mtu atakuja atuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alikuja akamwambia, sikiza sasa hapo kwa makini, kuwa makini sana hapo, utapotezwa wewe. Alikuja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina watoto 9, mtoto wangu mmoja nimempa kitu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umewapa na wengine wote kama ulivyowapa hawa? Mtume ule bwana akamwambia, la, nimempa yeye tu. Mtume akamwambia, inni la ushhidu ala jawrin. Tuko vizuri hapa? Inni la ushhidu ala, mimi sishuhudii dhulma. Uko na mimi vizuri? Mimi sifanyi nini? Mimi sifanyi nini? Kama ilikuwa haifai, Mtume angemwambia haifai, mimi sishuhudii, kamshuhudize nani mwingine. Kama ilikuwa haifai, Mtume angemwambia mimi sishuhudii, angemwambia haifai, lakini mimi usinishuhudize, wewe kashuhudize watu. Maanake kufaa imefaa, haikufaa? Na wanazuoni wote wameafikiana ya kuwa mtu kwa uhai wake ana haki ya kutasarrafu katika mali yake kaifasha atakavyo, Maadamu mimi niko kwenye uhai. Masala yatakuja, mimi niko katika maradhi ya kifo. Kuna maradhi huitwa maradhul maut, yani kawaida maradhi haya anayeshikwa si aghlabu kutoboa. Mtu uko ICU, fahamu huya zikifanya nini? Jamanini, naomba nikizungumza munijibu. Mtu uko ICU, fahamu huja zikipotea, mtu kama huyu hafai kugawanya mali yake yote. Pale uambiwa pale uko kwenye maradhi gani? Maradhi ya kifo. Ingawa ya uwao si maradhi, lakini mara nyingi kawaida maradhi kama haya hatarajiwi kutoboa. Kwa hiyo ya kwanza tumesema nini? Hiba. Tumefahamu hiba, ha? Vizuri sana. Usigombane na ndugu zako kwamba babako amempa mmoja katika wao. Ha? Usigombane na ndugu wewe, babako amempa wewe, kama waona amekudhulumu, utakwenda kushtakiana naye kwa nani? Basi, kwa sababu pangine wewe waweza kusema kwamba mbona amempa, we hujui huyu naye amempa nini babako, hujui naye huyu amempa nini. Kabla wewe hujamlaumu baba, wewe subiri, henda pangine ukenda likakudhihirikia, kisha ukasema ah, kumbe baba alikuwa na haki ampe yeye. Ehe. Kitu cha pili ni wasia, ambao kizungu munaita nini? Will. Kuna will na good will, sio? Will ni wasia. Wasia ni nini? Na hapa ndipo watu wanapokosea kwa kuwa hawajui wasia ni nini. Wasia ni kutabara, ni kujitolea na mali kumpa mtu ambao yategemezwa baada ya kufa kwako. Yani hatuwezi kumpa. Mimi Izudin niseme mimi nikifa kofia hii ni apewe fulani, nikamtaja jina, sitotaja ikaonekana mkanda kwa video, na babako alitaja na video iko, azengewe huyo fulani. Sasa musimpe mtu baba. Hii kusema kwamba nikifa apewe, hii yaitwa nini? Wasia. Ni lazima iwe kile kitu ni mudhafun lima ba'da almaut, yani ifanyike baada ya mimi kufanya nini? Kufa. Tumefahamu hapo? Kwanza ni lazima kile kitu kiwe ni mudhafun lima ba'da. Pili, iwe ule atakayekuhusiwa si katika warithi, ni ule atakayekumuhusia si katika warithi wangu. Yani siwezi kusema watoto wangu mimi nikifa hii mpeni fulani. Mimi naweza kusema, lakini hii haitwi wasia, maanake la wasiyata li, hii si wasia. Kwa nini si wasia? Kwa sababu wasia ni lazima upitishwe. Wasia, mimi nikihusia nikifa hii kofia apewe fulani, ni maana mimi nikifa tutaiangalia hii katika ile mali yangu yote niliyofanya nini, niliyobakisha, hii iko ni zaidi ya 1/3, ikiwa ni less than 1/3 ni chini ya thuluthi. Ni lazima mutake musitake, nyinyi warithi, kabla hamjarithi ni lazima mupeane hii, hunu wasia nilouweka mimi. Lakini sharti ni hiyo. Watu wengi hukosea. Wasia ni lazima uandike, mimi nikifa kitu fulani apewe mtu fulani, au apewe watu fulani, au agawanyiwe watu fulani, au hichi kitu nikifa ni haki ya fulani. Hakitokuwa ni haki yake, hakitostahiki kupewa ila baada ya wewe, lakini kwa sharti asiwe ule ulomsema ni nani, ni mrithi.
Kadhalika isizidi kile ulosema apewe zaidi ya thuluth. Sasa mmesema mimi nikifa half a million ipelekwe Shibu, sina hiyo milioni, na nikiwa nayo nitaangalia tena niseme iletwe Shibu au ipelekwe kwingine, maana Shibu mashallah tele. Lakini ni mfano sawa, mtu amesema, si mimi, mtu amesema akifa half a million ipelekwe Shibu, na yeye mali yake yote ni one. Sasa huu waitwa ni nini? Ni wasia. Yaitwa ni wasia, si wasia? Amehusia mawarithi au amehusia ambao si mawarithi? Si mawarithi, lakini imezidi ya one, imekuwa zaidi ya one. Jamanini, kweni na mimi, imekuwa zaidi ya one. Ikiwa zaidi ya one third, one third ni lazima tutoe. Kile cha zaidi ni sasa wale warithi waseme sawa au si, na si makosa wale warithi wakasema si sawa, wala hamufai nyinyi ndugu. Wewe umpendi baba, baba hajipendi yeye mwenyewe, alikuwa aweza uko hai apeleke, mbona hakupeka? Tafadhalini ndugu, tusije babetu amesema mimi nikifa shamba langu lote lipeni msikiti fulani, mimi nikaja nikasema no, apewe thuluthi tu, mimi nataka mirathi. Wewe umpendi baba, mimi nampenda sana baba, lakini mwenyewe baba hajipendi. Kama alikuwa apenda angelilitoa lile shamba kuanzia yeye ni hai. Kwa nini ungoje tochi uwashiwe nyuma yako, washa mbele kabla hujenda? Tusiwatie makosa wanaopinga wasia zaidi ya thuluth. Mtieni makosa aloweka wasia, ilikuwa aweza kufanya kitu cha kwanza tulikieleza chaitwa nini? Hiba. Toa tu zawadi nimeipa msikiti. Utaulizwa una nyumba yako hivi sasa, ukaja Sheikh, mimi na nyumba yangu nimekupa wewe tunu lillahi taala, keti bureni yako maisha yako. Maelezo tu hayatokei hayo. Lakini umeandika mimi nikifa hii nyumba nimempa Sheikh Izudin, watoto wakimaliza kweli baba aliandika, lakini nyumba ni nini? Sisi tutakupa nyumba ina vyumba vitatu, kimoja nchako. Ah, nyi hamumpendi babenu. Wewe Sheikh Izudin watia fitna, kwa sababu si haki yeye kuhusia zaidi ya nini? Ya thuluth. Afaa, lakini haki yake ni thuluthi tu. Kama ulikuwa wataka wewe ungetoa kabla hujafa. Kwa hiyo akihusia zaidi ya thuluth, tutamwambia thuluthi imelazimu, zaidi ya thuluthi mpaka wale warithi wafanye nini? Wakubali. Haya, akaja akahusia akasema, wanangu wanne nimewaita, mimi nikifa nahusia hizi rithini, lakini hichi nimehusia mumpe ndugu yenu huyu fulani. Wale warithi wakikubali wao kusema madamu babetu ametaka hichi apewe huyu, ahlan wa sahlan, tutasema tumepitisha kwa makubaliano ya nani? Ya warithi, si kwa makubaliano ya wasia. Ama wasia haukupita juu ya warithi. Tuko tumefahamu vizuri, wasia ni tasarruf ambao kwamba ni tabarru, ambao kwamba tabarru yani ni kujitolea katika kitu. Yudhafu ma yudhafu ila ma ba'da al-mauti, haifanyiki ila baada ya kufa ule mwenye kuhusia, na sharti yake haifai kuzidi zaidi ya thuluth. Haya, mirathi ni nini? Mirathi. Kwa hiyo tumefahamu hiba ni nini, tumefahamu na nini wasia. Na wasia hata sio kwa Muislamu waweza kumuhusia Kama waweza kumpa sadaka asokuwa, hufai kumpa sadaka asokuwa Muislamu? Jibuni, ima jibu haifai au jibu hufaa, usiogope.
Wewe katika fikra yako ukiona haifai kumpa zawadi aso kwa Muislamu, sema haifai. Hufaa. Hufaa. Madamu mwenyewe ule aso kwa Muislamu hautukani Uislamu, haukejeli Uislamu, si adui ya Uislamu, mpe, mpe. Na jirani yako wewe kila siku bembe daku likibakia mwekeze mwakize nalo yeye tu. Jirani uko tena wali leo. Au fanyeni sasa ulitupe kwenye tupa za taka, mwakize nao tumwambie jirani, mara hiyo utakuwa Muindonesia, utakula wali asubuhi asubuhi. Au mwenyewe ataweka mtana. Haya, sasa tumebakisha nini? Mirathi, ha? Mirathi, si ndio? Mirathi ni mali yanayostahiki wale warithi baada tahaquqi mautil mauruth. Tukishakuwa tuna uhakika anayerithiwa ni kweli amekufa na anayerithi ni kweli yuko, khalas, yale mali yabaki yao ndo huitwa ni mirathi. Na mirathi ni ansiba muqaddarun shar'an, ni mafungu yameshakadiriwa, huwezi wewe kuyakadiria. Huwezi kusema nikifa gawanyeni sawa kwa sawa wake na waume, hakuna, kwa sababu mirathi huigawanyi wala mirathi huitoi. Mirathi isha, sijui mwanifahamu. Mirathi hakuna anayegawanya mirathi, mirathi isha. Huwezi kusema nikifa nataka fulani anirithi kadhaa na fulani anirithi. Huna adabu wewe. Mirathi Mungu asharithisha. Sasa ukisema wala huwezi kumkosesha mtu mirathi, sema huyu mtoto wangu hanisikilizi, hanipendi, adui, yeye ndo ataniua, yeye ndo ananimaliza, yeye ndo alinipa pressure, yeye ndo alinipa sukari, yeye ndo alinipa ukimwi, yeye ndo alinipa kadhaa, yeye alinipa corona, asirithi. Ngo, atarithi. Huwezi kumuingiza asiyomo na huwezi kumtoa kwenye mirathi aliyomo. Lakini si lazima turithi kwa mpangilio wa mirathi. Sijui mnifahamu hapa. Mimi na ukhti yangu tuko wawili tu. Mzee wetu amekufa, ameata nyumba ngapi? Mbili. Kawaida zile nyumba mbili tuzipige mafungu mangapi? Yangu mawili, ya ukhti yangu. Lakini mimi nikamwambia sister, hakuna neno, take one and I take basi. Tena ameata jumba kubwa na jumba dogo, wetu kwa hii kubwa, mimi kwa hii ndogo. Kinyume si kinyume, lakini tukikubaliana haina. Lakini lao mmoja akasimama ataka haki iende kwa mpangilio wa mirathi, ana haki. Mimi nitakayegawanywa kama alivyogawanya Mungu. Awe nawe watu washakubaliana, mimi nataka kama alivyogawanya Mungu. Lazima tumsikilize, ni haki yake. Kwa hiyo wewe baba, wewe babu, huwezi kupanga mirathi. Sema mimi nikifa nirithiwe hivi, nirithiwe mambo, maneno ya kipumbavu hayo. Ni maneno hayana msingi. Maelezo eleza atakaye sawa, asotaka, lakini wala hatoambiwa mtu akienda kinyume na utakavyo wewe amekukhalifu wewe, kwa sababu ulianza wewe kukhalifu nini? Dini. Sababu mirathi ishapangwa, hufai kuipangilia. Wewe una haki ya kuambia, waweza. Yani tukinena una haki haimaanishi wala ni lazima, yani waweza kuambia watoto wangu mimi napenda nikifa kustulhia nani katika mirathi, kubalianani ni namna gani, ili musiwe na ugomvi, yasiwapelekee mpaka mkapelekana makotini, aibu. Tumestirika siku zote, ionekane familia Izudin, sasa panda shuka, huyu ampandisha huyu, huyu amteremsha huyu, huyu takaichi. Tafadhalini, ule atakaye kunifurahisha mimi ni ule atakachokupewa akubali. Khalas basi.
Na Mungu ambarikie kwa kile atakachokipokea. Khalas, ukifa, haya jamani, baba amekufa, nyumba ni hizi, kuna nyumba Mshomoroni, kuna nyumba sijui Ankuloie tena kule Bamburi, kuna nyumba Bakarani, kuna nyumba Kuloie kule kwele kwenu kule Kuloie wapi umekwa Kuyui ati wapi Kuloie Barsheba sio? Ehe, kuna Barsheba huko, kuna na nyumba Kizingo, kuna na nyumba Nyali. Bila shaka kila mmoja kwa upigania wa Nyali. Nena, wataka Nyali tukua, wataka we mwisho ukapewa Makande, sawa. Kwa sababu baba ametuomba tusifanye nini? Tusitete. Undugu ni muhimu kuliko mali. Khalas, na Mungu atawabarikia. Je, mumetukua kwa namna ilivyopanga sharia? La, lakini mumeridhia kwa ombi alowaomba nani? Na pia mulikuwa muna haki kulireject, msema hatutaki, taka kama Mungu alivyosema. Lakini ukasema babe. Kwa hiyo mirathi wewe hurithishi, hakuna anaweza kurithisha kabla hayafa. Wewe kwanza mirathi hairithiwi mpaka wewe baada ya nini? Ukifa nyamaa huko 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 tuatie wenyewe. Hakuna ati amekufa baba, baba anasema turithi vipi? Mungu amesema turithi vipi. Baba ana wasia gani ni sawa, lakini baba ansema turithi vipi? Hakuna baba ansema turithi vipi. Tumefahamiana? Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo baba akitoa katika mali yake kwenye uhai wake kumpa yoyote, hakuna mwenye haki ya kuweza kureject kile kitu. Na kadhi akaja akaireject, atakwenda kupambana na Mungu akasema mimi sikubaliani na maelekezo kama haya. Yeye ndo atakwenda kupambana na Mungu kumdhulumu yule alopewa. Madamu baba, mimi nina watoto wanne, nitoe changu chote nimpe mwanangu wa kike, wa kiume seme kila mmoja atafawa na amali yake, sijadhulumu. Si ni changu mumenipa nyinyi, hamuna adabu nyinyi. Mtu kwa chake, mtu kwa chake hangiliwi. Changu kile. Yaani unasema kwa nini umpe, kwa nini mpe changu, kwa nini unaweza wewe kama nani wewe unamwambia kwa nini umpe? Ha? Iye atafute chake. Mimi nimetafuta changu na yeye atafute. Ndio kakwambia ukiwa na chako nenda zako Maka, nenda Madina, wana Mungu atawapa chao. Kwani ulipewa na babako? Umekitafuta wewe mwenyewe. Umesikia baba? Sitoketi kanena kuna wanangu, takulia pare tu mimi. Pata ule Maka ule Madina, na nyinyi Mungu atawapa chenu, atawafungulia chenu. Umar bin Abdul Aziz, mwamjua Umar bin Abdul Aziz? Mwamjua Umar bin Abdul Aziz? Hamumjui? Uhuru Kenyatta? Umar bin Abdul Aziz ni khalifa wa tano katika Uislamu. Ni khalifa wa tano. Mwajua maana khalifa? Khalifa yani ndio kiongozi wa Waislamu, sio wa nchi, yani Waislamu wote wako chini. Aliulizwa huyo, wewe ya Amir al-Mu'minin, ukuona wendao sasa chombo homo ndo chendao kuegesha hicho, kisha sikilia wapi? Bandarini. Haya, hawa wanao umewatia nini? Akasema nimewatia taqwa Allah, kwa sababu waman yattaqillaha wa yarzuquhu min haythu, kanena nimewatia ucha Mungu bas, kwa sababu nimewatia salahun fi din. Nina ile aya inna Allah wallahu waliyu as-salihin. Mimi nimewatia salahun fi din, uwema, kuwa ni wema katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote ni yeye, wallahu waliyu salihin. Mungu huwasimamia wale salihina, Mungu huwasimamia mambo yao. Na ikiwa si wema, yani kuwatia vijana senti na wao si wema, wakalia pare, mimi niadhibike kaburini, wao hulia pare, ule mara kwa disco, mara kwa kwenye dansa, mara kwenye hili, mara kwenye lile. Sasa mimi nimewatia ucha Mungu na salahun fi din, khalas. Huyo khalifa hakuwatia chochote. Kwa hiyo na mimi nawatia mambo ni haya, mkishikana na haya, inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin kabisa. Mkiuliza mimi nimewalea vipi sijui, lakini nilimtegemea yeye. Kwa hiyo haya, musome maskuli, musome yote, lakini lengo ni mtegemee Mungu, usitegemee skuli. Wangapi hapa, wangapi wamaliza skuli hawana chochote? Wangapi hapa? Wewe umaliza skuli kusoma, hukumaliza? Kumaliza wafanya kazi ya skuli, lakini humalizi kazi ya Mungu ila utafanya kazi ya Mungu. Hakuna aisomao kazi ya Mungu, Mungu asimruhusu yeye tu hataki kufanya ile. Lakini wangapi wametaka kazi za skuli hawakuzipata, waliozisoma skuli hawakuzipata? Manga tele na tele na tele. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Muhimu Mungu akupe ikhlas ukifanyalo. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih khalas. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo ilikuwa hakuna swali, kwisha. La.